First things first ni Joy lazima arudishe kila kitu ambayo ilikuwa ya huyu kijana, na ni lazima arudishe balance ambayo iko, kwa sababu hata yeye mwenyewe kwa kwenda kumpiga na kumrusha nje na kumfurusha haikuwa haki, na yeye alitaka kumtumia for views, amtumie kwa kuokota pesa huku, alafu baadaye amtupe, na ni chanzo tu, ni kidogo tu. Kama sasa saa hizi ni shilingi maybe 57,000 ama 100,000 imeleta hii vurugu yote. Na je, kama ingekuwa milioni 1, maybe huyu kijana hata angekuwa amekufa, Joy ndiye aendelee kukula pesa, ikisemekana alikuwa mgonjwa, let him die. You understand? And boy child must get also some kind of what? Lazima wapate haki yao because kila siku tunaona wanawake ndio wako on the side, on the right side, we sideline men. We put them away and we make them feel like they are not humans. So as for us, what we'll do, because this guy has been, alikuwa ameng'ang'ana sana usiku mzima alikuwa nje, akaenda akachukuliwa na Stacy, amekuwa kwa Stacy. Tunaomba Stacy kwa leo tu, kwa heshima yetu tu, ama yako, kwa heshima, uchukue tu hii jukumu kwa leo, umrudishe tu, mkae na yeye kwa sasa, lakini tuweze kujua ni njia gani sasa mbadala ambayo ataishi na, because kila siku hatutakuwa tunakuja kufanya hiyo mchango, you understand? Geoffrey Mosiria did his part and it is very well that he did his part. But huyu Joy tunamtaka hapa sahi kwa hii guest. Tunamtaka hapa ajibu maswali zetu na atupatie pesa ya Collins. Yes, that's what we want. We need because hata akisema alichukua Collins akamweka kwake, hapana, the house ilichukuliwa na pesa ya hawa TikTokers. Pesa ilichukuliwa na hawa TikTokers. Hiyo nyumba ni hawa TikTokers basi, kama si ya Joy na si kama ya nani, na kama sio hivyo, wewe ondoka, waachie nyumba. Hiyo pesa yenye ulikuwa umechukua imetosha. Chukua, mwachie nyumba. Where is Joy? I want to see Joy here. She comes here na kuja hapa kututusi mimi kwanza nakuwa mbaya sana, nitakutusi vibaya, usinijaribu. Kwa hivyo wewe kuja hapa juu ujielezee na utume pesa ya Collins na mwachane kwa amani. Yes, that's our house. Hiyo ni kama ile ya Jeffrey Nyambaga. Akimaliza anaweka room ya TikTokers because sisi ndio tumejenga. So now I will give a chance to people here on the guest to speak before I share this live to Joy. Share this live to Joy. Akuje hapa. Tusikie. Yes. Tunataka kudeal na hii issue once and for all. Watu wengi sana wanaumia kwa sababu ya hii situation ya huyu jamaa. Hebu angalia, ananyang'anywa miguu. Ananyang'anywa miguu, inatupwa nje, alafu anaambiwa tembea ukazichukue huko. What is that? Is that humanity at the end of the day?
Unajua kitu hati ni hiyo ya kutupa mguu. Unajua hata kama ingemfukuza ina manner way inge sound better. But kuchukua crutches za mtu na kutupa nje, hapo napo alikosa sana.
And once more we have to thank you, Stacy, for stepping up to help a brother. Ni wanawake wachache sana wanaweza kuchukua mwanaume mgeni aweke kwake na amulishe vizuri na ampatie hiyo matunzo yote na bado mpaka saizi wako hapo. Mimi ninakupatia flowers zako. So thank you so much for not even appearing on the video because wewe sasa ungekuwa kwa another content creator. Ungepigwa mawe. So guys, let us avoid attacking Stacy. Stacy, huyu jamaa apate ID, aregister line yake na ID yake, alafu sasa akuja hapa kwetu. We will find a way to help him sustain himself for maybe 1 or 2 months kitambo apate job. Na kama kuna kampuni yoyote ambayo iko na brands, iko na nini, sasa Collins ashajenga jina, anaweza simama tu hata hapo mbele tu kwa picha hivi na utrend tu. Saa hii mpatieni nafasi, mpatieni chance. Wacheni kuja kutafuta kina Peter Kioi because watatusi na muje mpate promotions, kina Mwiti, kina Githege. Sijasema msiwa support, but at least let us bring on board even these people that needs help. You understand? Let us bring on board these people so that we can also help them. We can also wakae chini wajue vile watajipanga na kujikimu. Yes. Saa hii tutatuma namba ya pesa kwa namba ya Kolo, na kama Kolo ako na namba ambayo iko na jina yake ndio tutatuma pesa hapo. Vingine hatuwezi because for now we don't need this backlash every time vita, alafu tena Stacy anaweza tumiwa kwa namba yake, alafu vita itokee tena waanze kusema pia Stacy amekula ama nini. We need accountability.
Na by the way, itakuwa pia Stacy. Ya, itakuwa pia Stacy amekula. Stacy aliingia ndani.
Yeah.
Yeah.
It needs, if it's about accountability, ni line yake itumiwe ndio ili iweze kumkimu yeye kwa kila kitu ambayo anahitaji. Na kama ni mambo ya ID tutapush Mosiria Kesho ama kesho kutwa ID inachukua tu siku 2 ama hata siku moja at most inaweza chukua, apate emergency yake, apate vitu zake, ndio at least akuwe anajisimamia na mambo yake. Yeah. So that is what I called you here for. I had a very brief meeting. That's why I opened the live stream. And I say this, as for me, Peter Kioi, I don't support what Joy has done, and she's supposed